إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zangu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo silaha ya pekee ambayo anastahiki kila Muislamu ashikamane nayo katika hali ya kujikomboa kutokana na utumwa wa sheitani katika dunia hii, hali ya kuwa akienda salimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaumul qiyama. Muislamu wa kweli hawezi fanikiwa katika dunia hii, hawezi faulu katika dunia hii, wala hawezi enda ishi kesho maisha ambayo Allah anayaridhia, ila ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu wamefuzu. Fazu fi dunya wal akhirah, wacha Mungu wamefuzu duniani kadhalika kesho yaumul qiyama. E Mola, tunakuomba utujalie kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu katika dunia hii, na utufishe hali ya kuwa ni wacha Mungu. Ndugu zangu, ama hutuba yangu kwenu ninyi leo hii inaikumbusha nafsi yangu mimi kadhalika nafsi zenu, kutokana na aya tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah ndani ya Qur'ani akituambia, innamal mu'minuna ikhwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika si vingine, waumini wote mbele yake Allah ni ndugu moja. Limadha ayuha alahibba khutbati an hadha, kwa nini nimependelea ndugu zangu katika imani hutuba yangu Katika msikiti huu katika siku ya leo, niikumbushe nafsi yangu mimi kadhalika nafsi zenu kutokana na udugu wa Kiislamu. Ndugu zangu, tumeingiwa na gonjwa la kufarakana katika umma wa Kiislamu, gonjwa lililosambaratisha Waislamu, msambaratiko ambao umesababisha maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadui wa Uislamu wawe na fursa nyepesi mno ya kuwashambulia Waislamu na Uislamu. Kutokuwepo katika vifua vyetu leo hii udugu wa Kiislamu wa kweli, ule ambao aliupandikiza khairul khalqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake, imekuwa ni sababu kwetu sisi ya kukusanyikiwa na mataifa, ya kukusanyikiwa na makafiri na kushambuliwa kutoka katika kila kona ya dunia, na wakafanikiwa katika mashambulizi yao. Ni kwa sababu kila mmoja amebakia hivyo alivyo. Udugu wa Kiislamu umeondoka katika nyoyo zetu. Mapenzi tunayostahiki kupendana kama Waislamu yameondoka ndani ya nyoyo zetu. Huruma tunayostahiki kuhurumiana kama Waislamu imeondoka katika nyoyo zetu. Kila mmoja amekuwa na lake. Hata kama utatuona tunajaza misikiti, tunasali kwa pamoja, lakini ni sawa sawa kabisa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Unawaona wako pamoja wakiswali pamoja, lakini kila mmoja moyo wake uko separate na mwenzake. Husda zimejaa katika vifua vyetu, chuki zimelala katika vifua vyetu, kutopendana, kubughudhiana kumelala katika vifua vyetu. Imekuwa ni sababu ya kutokuwa wamoja. Udugu wa Kiislamu wa kweli umeondoka baina yetu. Ndugu zangu katika imani, narudia tena kuihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu juu ya umuhimu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anatuambia katika Qur'an, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tengenezeni yaliyo baina yenu. Faida yake ni nini? Allah anatuambia wa atiu llaha wa rasula, na mtiini Allah na mtume wake. Tekelezeni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika maagizo ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi kweli mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti la kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini katika aya hii ni sisi kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa, tukatengeneza yaliyo baina yetu, yale yaliyopelekea tusielewane, yale yaliyopelekea tufarakane, yale yaliyopelekea tuharibu udugu baina yetu. Tena Allah anatuambia msisahau, msiache, msithubutu kujiweka mbali na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bisharti. Sharti gani? Ikiwa ninyi kweli mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maradhi ya kuondokewa na udugu wa kiimani ni maradhi yaliyoenea katika pembe zote za dunia, katika ulimwengu wa Waislamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondosha ubaguzi baina yetu aliposema katika Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa, watu wote walioingia katika jahazi la Uislamu, ndani ya Uislamu wote wanakuwa ni ndugu moja, maadamu wamemwamini Allah mmoja, aliyemtuma mtume mmoja, akateremsha kitabu kimoja, akatutaka sisi tumwabudu yeye katika hali Ya kukielekea kibla kimoja. Ni lazima watu hawa wawe na mapenzi baina yao, wawe na udugu wa kweli baina yao. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaha za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuwa nyuma katika hali ya kuueleza udugu wa Kiislamu kwetu sisi. Katika riwaya iliyo ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim, riwaya itokayo kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina lilmu'min. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika ya muumini kwa muumini mwenzake, kalbunyan, wawili hawa ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, tofali moja linakuwa ni sababu ya kuimarisha tofali jingine. Washabaka baina asabihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaelezea umuhimu wa udugu wa kiimani, umuhimu wa waumini kuwa kitu kimoja, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama vile jengo, anaweka namna hii vidole vyake. Hivi ndivyo wanavyostahiki kuwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliomkubali mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akasema tena Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika riwaya iliyo ndani ya Sahihi Muslim, kadhalika Sahihi Bukhari inayotoka kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika kupendana kwao, katika kuoneana huruma kwao, katika kufanyiana upole kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul jasad, ni mfano wa kiwiliwili cha mwanadamu. Idha ishtaka minhu udhu, pindi kiwiliwili hicho, kiungo kimoja katika hicho kiwiliwili kinapopatwa na maumivu, basi maumivu hayaishi kwenye kidole, maumivu hayaishi kwenye sikio peke yake, maumivu hayawi katika goti tu. Kiwiliwili chote kitakesha na usingizi utakosekana kwa maumivu yaliyo katika goti. Macho yanakosa kufumba, mbavu zinashindwa kulala, akili inashindwa kupumzika, usingizi uje. Ndiyo mfano wa waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyatazameni maneno haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema karne ya 7, kama leo yanafanya kazi kwetu sisi. Kama sisi leo tunapendana na tu kitu kimoja, kama alivyofananisha kiwiliwili cha mwanadamu kwetu sisi Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Ndugu zangu katika imani, udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu una nafasi ya pekee. Udugu wa Kiislamu unaweza tangulia hata udugu wa damu, ikiwa wanandugu wawili hao wametofautiana itikadi. Mmoja ana itikadi ya Kiislamu na mwingine ana itikadi ya kikafiri, lakini huyu Muislamu kuna Waislamu wenzi wake, hakika hawa atakuwa karibu nao, atakuwa na mapenzi nao, atakuwa na huruma nao kuliko hata yule ndugu yake wa damu ambaye itikadi yake imeenda tofauti na yeye. Bali sivyo, ndugu zangu katika imani, Allah ametuumba akatuleta katika dunia hii, ametupa neema ya imani. Ubora kwetu sisi si maumbile, wala ubora kwetu sisi si kujifadhilisha kwa mtu rangi yake, wala kujifadhilisha kwa mtu pesa zake. Allah anatukumbusha katika Qur'an aliposema, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tazama ndugu yangu katika imani, Allah anasema enyi watu, sawa sawa awe Muislamu asiwe Muislamu, awe kafiri, mpagani, mshirikina, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni pea mbili, kike na kiume. Allah anatuambia baada ya kutuumba kike na kiume, akatujalia mataifa na makabila, si kwa lengo la kujifakharisha, la, si kwa lengo la kujikweza, litaarafu, ili tu mpate tambuana, mpate elewana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, lakini mbora wenu, mkweli wenu ni yule anayekuzidini kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio Uislamu ndugu zangu aliyokuja nao khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu huu ndugu zangu ulipoingia katika vifua vya masahaba, tarehe ya dunia katika ulimwengu wa Waarabu ikabadilika. Tazama watu wa kabila la Aus na Khazraj walioishi katika mji wa Madina, waliishi wakiwa wanafarakana, wanagombana, hawapendani, wanadhulumiana, mwenye nguvu ndiye mwenye haki. Lakini ulipokuja Uislamu wakawa ndugu moja, wakaungana, wakatengeneza taifa tukufu, taifa lenye kunusuru maansar waliomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawanusuru na wale ambao walihama na Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, kutoka Maka kuja Madina. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anakumbusha, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Kumbukeni jama, neema ya Allah kwenu ninyi kabla ya Uislamu mlipokuwa maadui, hawa wanawabughudhi hawa na hawa wanawabughudhi hawa, huyu anamdhulumu yule na yule anamdhulumu huyu. Ndani ya Uislamu Allah akabadilisha, akageuza nyoyo zenu, mkawa ndugu moja, mkawa na mapenzi, mkapendana ukweli wa kupendana. Maansar wa Madina ni wale ambao walijasirika kutoa mali zao lillah. Walitoa mali, hawakutoa mali peke yake ndugu zangu katika imani, walifikia hata kuacha wake zao. Waliacha wake ili ndugu zao muhajirina wapate oa. Huu ni udugu wa kiimani ambao Allah aliusifu ndani ya Qur'an, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah anamsifu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni mtume wa Allah na walio pamoja naye muhajirina na ansar, ashiddau ala al-kuffar, ni wenye msimamo mkali sana kwa makafiri, ni wenye msimamo usioyumba, usiotetereka, usio na uoga kwa wale wapinzani wa haki waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwakuta kwa Waislamu wenzao, ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye kuoneana hurma, ni wenye kupendana, Ni wenye kusaidiana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wakirukuu pamoja, wakisujudu pamoja, lengo ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hebu iulize nafsi yako nami niiulize nafsi yangu. Sisi ni Waislamu hawa anaowasifu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Mapenzi yako baina yetu ni kweli, sisi kwa sisi tunaoneana huruma, kwa makafiri tuna msimamo mkali. Waislamu wa leo ni wale ambao wanacheka na kubembelezana na makafiri, lakini kwa Waislamu wenzi wao wana msimamo mkali usiostahiki. Tunashuhudia katika maisha yetu leo, mtoto hasemi na baba yake, mtoto hasemi na mama yake, ndugu wawili hawasemezani, mtu haongei na ami yake, hasemezani na jirani yake, hasemezani na kaka yake na dada yake. Tunaishi katika maisha yaliyojaa farka, maisha yaliyojaa ubaguzi, maisha yaliyojaa uadui, na uadui uko baina ya Muislamu na Muislamu na wala si Muislamu na aliyemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. E Mola, tunakuomba utulinde, utunusuru, utuepushe na ubaguzi wa kubaguana baina yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba usafishe nyoyo zetu zijae mapenzi ya kupendana baina yetu dhidi ya wale ambao wanaopiga vita Uislamu, kadhalika Waislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ahibba, bimarratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, kwa mara ya pili nakuhusiani na naihusia nafsi yangu iliyo nyonge dhaifu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ni silaha ya pekee ambayo inaweza tulinda leo, kutuepusha na kutuweka mbali na vitimbi vya maadui wa Uislamu. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika ya Allah yuko pamoja na wale ambao wanamcha yeye, wanamuogopa yeye, na wale wanaotenda matendo mazuri. E Mola, tunakuomba ututeremshie nusura yako iwe pamoja nasi. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu inaongelea innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Wanaoingia misikitini hali ya kuwa wamemwamini Allah mmoja, hakika hawa ni ndugu, ukweli wa kuwa ndugu. Udugu wao una nguvu kuliko chochote. Na haya ndugu zangu yalisimama katika uhai wa maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anawasifu maansari wa Madina vile walivyokuwa na imani na nyoyo zao zilivyoupokea udugu wa Kiislamu, ukweli wa kuupokea. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna fil iman. Wenzetu waliombeana mema, waliombeana dua nzuri, Lakini vile ambavyo leo udugu wa Kiislamu haupo baina yetu, hatuna tena dua za kuombeana vizuri Muislamu na Muislamu mwenzake, zaidi ya kuombeana mabalaa, zaidi ya kuombeana matatizo. Ndugu zangu, hali mbaya iliyokithiri katika maisha ya Waislamu leo hii, waweza kuta watu wanasali msikiti mmoja lakini hawasemezani. Sababu za kutosemezana zinatibika ikiwa watarudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinatibika ikiwa watarudi katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini watu hawasemezani, wengine hawasemezani jirani na jirani yake. Ukiuliza sababu, siku moja watoto wao wawili walichakurana, ikawa sababu ya mama zao kuingilia ugomvi huu, wakarushiana maneno. Wanamume nao waliporudi majumbani, kwa kuwapenda sana wake zao kuliko mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu kapokea maneno kwa mkewe na yule kapokea maneno kwa mkewe. Imekuwa ni sababu leo hata wakitoka wanaenda msikiti mmoja, lakini hawasalimiani. Akitoka mtu anageuka pembeni ili asimuone ndugu yake wa mlango wa pili. Akitoka mtu anamuona mwenzake anatoka, ndio anatoka kasi na gari yake ili asipate nafasi ya kutazamana naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layalin yaltaqiyani fayu'ridhu hadha wa yu'ridhu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Hayo halali kwa mtu aliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala akanuniana na Muislamu mwenzake, hasemizani naye zaidi ya siku tatu, haiwi halali. Huyu anatoka anakutana na mwenzake, huyu anampa kisogo huyu na huyu anampa kisogo huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wao ni yule anayeanza mtolea salamu ndugu yake. Huyu ni mbora kwa wawili hawa. Bali ndugu zangu, kuna maafa yanatukuta leo kwa haya mambo ya kukaa hali ya kuwa hatusemezani, tumenuniana. Mtoto hamtembelei baba, baba hamtembelei mtoto. Watu wana miaka mitatu hakuna maelewano baina yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, riwaya iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turadhu al-a'malu yawma al-ithnain wa yawma al-khamis, matendo ya waja hupelekwa kwa Allah kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Ndiyo hupandishwa matendo yote ambayo wanayatenda waja wa Allah katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayughfaru liman la yushrik billahi shay'a, yakipelekwa matendo ya watu wale ambao wametenda matendo ndani ya wiki hiyo hali ya kuwa hawakumshirikisha Allah na chochote, pengine wana vikosa vidogo vidogo, husamehewa makosa yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa rajulan, isipokuwa watu wawili, bainahu wa baina akhihi shahna, kati ya huyu na huyu kuna ugomvi uliopelekea wasisemezane, wasielewane. Allah anawaambia malaika wake juu ya matendo ya wawili hawa, da'u hadhaini hatta yastaliha, achaneni na matendo ya wawili hawa mpaka kwanza watakapoamua elewana, mpaka kwanza watakapokuwa kitu kimoja, ndiyo matendo yao tutayapokea. Ndugu zangu katika imani, ni mambo gani yanayopelekea Waislamu leo wafarakane? Umma wa Kiislamu usiwe kitu kimoja, Ukitazama katika makundi, katika maisha ya Waislamu, viko vitu vinaonekana ni vidogo katika mtazamo wetu, lakini ni vikubwa sana ndani ya nyoyo zetu. Hivi ndivyo vinavyopelekea kusitisha, kuondosha mapenzi, kuondosha huruma baina yetu, na huruma ikikosekana, udugu wa Kiislamu unaondoka. Yahya Razi, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni katika wanawazuoni wema huyu, anatuambia litakun aqalla hadhi almu'mini minka thalathun, ikishindikana, ikikosa ile, yani ikikosa wezekana, basi alau hadhi ya Muislamu kwako wewe, Muislamu mwenzako kwako wewe, isimame katika mambo matatu. Heshima, utukufu wa Muislamu mwenzako kwako upatikane katika mambo matatu. Ikiwa matatu yatakosekana, jambo la kwanza anasema illam tamfahu, ikiwa umeshindwa mnufaisha Muislamu mwenzako, ukishindwa mnufaisha kwa matatizo na shida alizonazo, fala tadhurru, basi usithubutu kumdhuru. Umeshindwa mnufaisha Muislamu mwenzako, jiweke pembeni na madhara ya kumdhuru Muislamu mwenzako. Na sisi leo haya hatuna, tunashindwa kupeana manufaa, tunatiana madhara. Jambo la pili anasema wa illam tafrihu, ikiwa umeshindwa mfurahisha Muislamu mwenzako, fala taghumma, usimchukize. Sisi leo hatufurahishani, bali tunachukizana. Jambo la tatu anasema wa illam tamdahu, ikiwa umeshindwa msifia, muelezea kwa tabia nzuri, tabia bora alizo nazo, fala tadhumma, usitaje tabia zake mbaya. Leo hatusemezani kwa tabia nzuri, tunatajana kwa tabia mbaya. Maneno mabaya tunaitana, sifa mbaya tunapeana, majina mabaya tunaitana. Hivi ndivyo tulivyo ndugu zangu katika imani. Vijana wenzangu, mara nyingi vijana wana hamasa kubwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini si hamasa kwenye dini. Hata ukiangalia ulimwengu wa maovu, walioathirika na maovu zaidi ni vijana kuliko watu wazima. Hamasa muda mwingine inapelekea haribu safu za Waislamu wenzetu, zinapelekea kunyima hadhi Waislamu wenzetu. Muislamu mwenzako hasifiwi na ulimi wako, lakini Muislamu mwenzako anatukanwa na ulimi wako. Matusi yako yakikithiri kwa Muislamu mwenzako, huyo Muislamu mwenzako huruma kwako itaondoka, mapenzi kwako yataondoka, atakuwa ni adui. Hapo udugu wa kiimani tena haupo. Hii ndiyo sababu ukishakosekana udugu huu wa kiimani, kafiri aweza kuja akatushambulia na akafanikiwa, kwa sababu tumeamua kutengana. Laiti tungelikuwa kitu kimoja, tukaunganisha nguvu zetu pamoja, hakuna kafiri ambaye anaweza kata safu za Waislamu akapita katikati yao. Haya yalidhihiri kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipotengeneza taifa la Kiislamu lenye udugu na mapenzi ya kweli, lenye kuoneana huruma, ukweli wa kuoneana. Hakuna kafiri alikatiza baina yao, bali wao walikata safu za makafiri na wakausimamisha Uislamu. Vijana tunyooke, turudini katika manhaj aliyokuwa nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wazee wetu tuombeeni dua, tuongozeni, mtulee katika Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah anatukumbusha katika kitabu chake aliposema, inna Allaha Wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' wa anil baqiyati ashabi Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan ya Allah illa shafaita, wala maridan ya shafi illa shafaita, wala alhajata min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah innana nas'aluka fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha al-makan al-mubarak wa fi hadha al-yawm al-mubarak an tansura ikhwanana al-muslimin wa ikhwanana al-mujahidin alladhina al-ana yujahiduna fi sabilika, khususan alladhina fi Afghanistan wa fi Palestine wa fi Masr wa fi Tunis wa fi Mali wa fi Kashmir wa fi Somal wa fi kulli makanin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al mautahum shuhada, Allahumma ij'al mautahum shuhada. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا يرحمكم الله. استووا، أقيموا صفوفكم وصلوا صلاة المودع. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Al-Qari'atu mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah, yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth, wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiya, narun hamiyah. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wanaotoka haraka, hapo mlangoni kuna vitambara vimewekwa, ni kwa ajili ya mchango. Kuna mgonjwa ambaye ni taabani, anahitajia msaada wetu, na jumla ya khutba yote somo tulilolipata ni kwamba tubakie kuwa ndugu wenye kuhurumiana na kusikitikiana, na imekuwa ni munasab kabisa insha Allahu taala, yule aliyekuja na chochote insha Allah aweze kusaidia ili kuokoa maisha ya mgonjwa kama huyu. Wale ambao hawajafika ya wagonjwa hawajui mambo ya ugonjwa, lakini nawaombeni kwa unyenyekevu tumchangie tuweze kumsaidia huyu mgonjwa. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, nataka nimshukuru Sheikh.